So tuzungumze na wale beginner ambao wanapenda kujifunza web development, system development kwa kutumia website frameworks pamoja na programming languages. Hizi hapa ambazo nimeweka hapa ni list of web frameworks pamoja na programming languages. Zipo nyingi sana, zipo nyingi. Nikiscroll down ni nyingi na huwezi kujifunza zote. Okay? So nini cha kufanya? Cha kufanya unatakiwa wewe uchague kimojawapo au viwili au vitatu. Usitake kujifunza kila kitu. Huwezi, hivi vitu ni vingi. Programming languages zipo nyingi. Kwa hiyo chagua vitu vichache, alafu concentrate sana kwenye hivyo vitu vichache ili uwe competent. Sasa dhumuni la video hii ni kujaribu kuongea sasa, kuwashauri wale ambao ni beginner, wale wanaopenda kujifunza mambo haya ya system development, kuwa maprograma, kuwa ma specialist kwenye system development, kwamba hizi programming language na frameworks zipo nyingi sana. Mimi leo nimekuja kukupa ushauri kwamba zipi ambazo wewe unatakiwa uzijue za lazima, ni lazima uzijue hizo. Ukishazijua hizo, basi hizo nyingine zote zitajipa zenyewe. Okay. So web technologies ndo swala nalozungumzia hapa. Beginner level ni kwa wale ambao wanapenda kujifunza mambo haya au wale ambao wapo katika level fulani wanaweza wakatengeneza system, lakini wanatakiwa wawe na experience zaidi. Kwa leo tushare hizi ideas. Okay, naanza na framework. Hizi frameworks ambazo nitazitaja hapa ni high level frameworks. High level frameworks manake kuna programming language zinafahamika programming language, alafu kuna framework. Sasa kila programming language kuna baadhi zina frameworks zake. Angular ni framework ya front end. Front end manake unatengeneza website lakini sio back end, unatengeneza front end. Unadili na ule upande wa mbele tu. Kwa Angular inatumia like a JavaScript lakini ni TypeScript kwa ajili ya kutengeneza website ambayo itakuwa na front end. Front end ni zile operations za mbele ya kwenye website pale, operations za mbele sio za kwenye database. Kwa Angular haina uwezo wa kuinteract na database. Ni wakati gani utatumia Angular? Utatumia Angular pale ambapo unatengeneza application lakini pembeni yake unatengeneza API. Yaani API wewe huna kwa kifupi. Angular ni front end framework, sio full stack. Full stack maana ni framework ambayo unafanya back end na front end. Back end ni kwenye upande wa database na programming language utakayotumia hapo, pamoja na zile front end language kama JavaScript, HTML pamoja na teknolojia nyingine kama jQuery na Ajax. Hiyo yote tunasema hiyo ni full stack. Yaani kila kitu kipo humo. Sasa Angular hii ni high level framework, web framework, TypeScript ndio language inayotumika hapo, lakini ni like a JavaScript, okay? Ila sio full stack. Yaani huwezi kufanya back end. Kwa unapojifunza Angular ujifunze vitu vifuatavyo. Ujifunze PHP na framework ya PHP ambayo ni Laravel, ambayo ni high level framework. Ujifunze na Express.js. Kwa sababu hivi vitu vitatu ndivyo vinawezesha Angular kuinteract na database. Okay? So Angular ni framework high level, lakini haifanyi kazi yenyewe, inategemea API, Application Programming Interface. Lazima iwepo API. Kwa hiyo Angular ujifunze PHP. Ujifunze na framework ya PHP ni ipi? Laravel. Kwa nini? Kwa sababu Angular ni front end, lakini data zitatolewa kwenye nini? Kwenye Laravel. Okay. Framework ya pili ambayo wewe unatakiwa ujifunze ni Django. Kule kwenye kipindi tunaanza nilionyesha listi ya frameworks, zipo nyingi, of course nitashare hiyo PDF utaiona, lakini zipo nyingi mno na utachukua miaka kujifunza uweze kuzimaliza. Sasa jifunze angalau tatu, framework tatu, yani uwe competent kwenye hizo. Django ni high level framework ya Python. Ninaposema high level maana yake hiyo ndo top. Zipo nyingine za Python frameworks kama Flask. Flask ni framework, lakini zipo library za Python kama Qt pamoja na Kivy, pamoja na library Streamlit. Okay, hizo zote ni library. Na framework nyingine ya Python ni hiyo Flask, lakini Django ni top. Tunasema Django ni top kwa sababu ni full stack development. Hapo unafanya back end utatumia Python ambayo ina interact na database kule, alafu front end utatumia HTML, JavaScript, Ajax, jQuery, Bootstrap, CSS, zote unafanya kwenye Django. Kwa hiyo Django ni full stack development na ni high level Python framework.
Beginner anatakiwa ajifunze Django. Okay? Framework ya tatu ambayo wewe ni lazima, hizi nimeziweka hapa, hizi ni compulsory, lazima ujifunze. Laravel ni ya lazima kujifunza. Hii ni framework ya PHP, inatumia PHP. PHP ni scripting language. PHP ni scripting language, lakini inapokuwa executed hiyo PHP ina execute kwenye server, na ndio maana output zake zile error unaziona kwenye browser. Kwa nini? Kwa sababu ni just like a script. Hii ni framework, lakini ni full stack framework. Kwenye Laravel unaweza kufanya back end na front end. Front end ni HTML, CSS, JavaScript, Ajax, jQuery, XML. Hizo ni front end. Back end ni PHP programming. Japo sio programming ambayo inafuata compilation, hii ni scripting language. Ila misingi yake inafuata principles za programming PHP. Okay? Laravel. Kwa beginner yeye anatakiwa ajifunze Laravel. Akijifunza Laravel anatakiwa ajifunze PHP kwanza ndo ajifunze Laravel. Okay? Okay, sasa hizi frameworks tatu ambazo tumezionyesha hapo, hiyo Angular pamoja na hii hapa Angular, hii hapa Django, hii hapa na Laravel. Unapojifunza hizi frameworks tatu, naunganisha kitu kingine hapa, pia ujifunze na database pia. At least ujifunze MySQL. Japo huku kwenye MySQL muda si mrefu tunaweza tukaondoka. Tujifunze angalau MySQL, lakini muda si mrefu tunatoka huku kwenye database hii. Jifunze MySQL. Kwa nini? Kwa sababu ukijifunza Angular, Django, MySQL, Laravel, MySQL, lakini nyingine ya pili naongezea, at least ujifunze Postgres, okay, Postgres hii ni data, hizi ni database, ni relational databases hizo. Okay? Good. So hizi ndio zilikuwa ni frameworks za muhimu kujifunza. Wewe kama beginner lazima ujifunze hizo frameworks tatu. Kwenye clip inayofuata tutakuja kuzungumzia sasa programming languages pamoja na web technology. Yaani wewe unayejifunza web development pamoja na hizi frameworks nilizokufahamisha hapo juu ambazo lazima uzitambue na ujifunze. Kuna vitu vingine vidogo vidogo vingi humo ndani, kuna ma programming, kuna ma library mbalimbali unatakiwa uyajue, ma open source mbalimbali unatakiwa uzijue. Open source ni nini kwanza, unatakiwa ujue open source maana yake nini, na hizo open source ni zipi. Open source ni vitu ambavyo vipo free, unaweza ukavipata ukavimodify, na ndio vinavyoendesha business za watu hizo open source. Kwa hiyo usipozijua wewe kama programmer, una safari ndefu sana. Utakuwa ujue open source, at least ujue open source 10 na kuzitumia tena kwa ufanisi. Okay? So kwenye clip inayofuata tutakuja kuzungumzia hizi programming languages pamoja na web technologies ukijumuisha hizo open source.